Kwa hiyo sisi tulikuwa pia ofisi ya Rais TAMISEMI tunaomba kwamba kuna kufanya mapitio ya miongozo ambayo imefanyiwa kazi lakini haijakamilishwa, iko pending. Tunaomba tu mwongozo wa uchangiaji wa huduma za afya nao ukamilike kwa wakati. Lakini pia tumeleta mwongozo wa uteuzi wa viongozi kuanzia DMOs na RMOs katika mamlaka ya serikali za mitaa. Tulishapitia huku na huko kwenu umeshapitia, lakini bado hatujaupata na uko pending. Tunaomba tuupate ili kusudi tuendelee kupata viongozi ambao ni makini. Lakini tuna mikataba ya kupima ufanisi wa utendaji kazi, performance contract, ambayo tunaamini tukiusimamia huo utekelezaji wake nao utaongeza kiwango cha ubora cha utoaji wa huduma za afya. Nayo uko pending, lakini tulishasikia tumeongea kwamba almost imekamilika, lakini hatujaipata ili tuanze kusimamia utekelezaji wake. Lakini hizi gharama zinazolipwa na NHIF katika vituo vya kutolea huduma za afya ngazi ya msingi ukilinganisha na level nyingine na idadi ya wateja wanaopatiwa huduma, nadhani limesemwa sana na hawa, lakini nalo litafanyiwa kazi. Lakini kunayo changamoto ya mgawanyo wa fedha za matumizi OC katika vituo vya kuongeza kiasi cha fedha, kwamba OC inayokuja ni ndogo, na sasa tumeanza kubanwa na wadau wengine kama wa Basket Fund kwamba tupeleke, kwa vile wao wanapeleka fedha moja kwa moja kwenye vituo, sisi OC kwa nini siende? Lakini tuna changamoto kwamba OC ni kidogo. Sasa kwa sababu wewe ndio mwenye sekta, tunaomba uendelee kusisitiza na kuongea na watu wa Wizara ya Fedha ili angalau waweze kuongeza kiwango cha OC, alafu ikiwezekana tuweze kuishusha moja kwa moja kwenda kwenye vituo. Mheshimiwa Waziri, tunaomba, tunaendelea, wameongelea hapa, tunaomba kufanya mapitio ya ikama na kuongeza idadi ya madaktari bingwa katika hospitali za halmashauri. Aidha, kuongeza idadi ya ajira za kada muhimu kuendana na maboresho yaliyofanyika katika hospitali za halmashauri. Kama ulivyokwisha kusikia, sasa hivi kuna baadhi ya vituo vina vifaa vya kisasa kabisa equivalent almost na hospitali nyingine za rufaa, na hii ni sekta moja. Mtu mmoja amesema hapa kwamba kwa vile tumeboresha vifaa, hasa kwa mfano vifaa vya dental, x-rays, digital na kadhalika, na ameshauri tukiwezekana tununue 2D OP, inaitwa 2D ni OPG, ambayo tunaweza tukawa nayo kwenye kila hospitali ya wilaya, na tukifanya hivyo, na kwa sababu gharama za kule chini ni ndogo, wanasema hii inaweza ikasaidia kulinda hata ule mfuko, tofauti na ambavyo watu wanavyofikiria. Kwa hiyo kuna huduma nyingine za msingi, Mheshimiwa Waziri mwenye sekta, kwamba sasa hivi vijana hawa wako imara na wana imani kwamba ukiwashushia baadhi ya majukumu huku chini wanaweza wakayatekeleza kupitia mwongozo ambayo nyie ndio mnaotoa miongozo, lakini pia itawaongezea na wao angalau kipato. Ndugu Waziri, tunaomba kuongeza pia, sisi tutaendelea kuongeza ushirikiano ili kuunganisha. Kuna changamoto, kuna hii mifumo hasa DHIS2 ambayo ndio mfumo wenye takwimu nyingi za afya. Na hivi karibuni, Mheshimiwa Waziri, nilihudhuria kikao kimoja cha RMOs na wakafanya presentation pale, ilibainika kwamba ule mfumo ni mfumo ambao ni mfumo muhimu sana kwenye takwimu nyingi za sekta ya afya, lakini kwa inaonekana kwamba haujawa updated kwa muda mrefu. Kwa hiyo tukawa tunaomba watu wa ICT upande huo mifumo huo waweze kuupdate, maana ni mfumo muhimu sana. Lakini pia washirikiane na, mimi nilikuwa na shauri, kwa sababu ni sekta moja na takwimu ni za aina moja, basi na huku kuna mfumo ule wa GoTHOMIS ambao nao umekuwa developed kwa kiasi kikubwa.
Kwa sababu gani? Tumesema hapa, ukiangalia takwimu zangu ambazo nilizitoa Januari hii 2024 kuhusu hali ya utoaji huduma za afya nchini, 83% ya vituo vyote vya kutoa huduma za afya nchini ni zahanati, 12% ni vituo vya afya, 1.83% ni hospitali za halmashauri. Kwa hiyo katika kila vituo 100 vya kutoa huduma za afya nchini Tanzania, vituo 96.8 ni ngazi ya msingi. Nadhani mnaweza mkaona umuhimu wa mkutano huu wa waganga wafawidhi wa vituo vya kutoa huduma za afya ngazi ya msingi. Nyie ndiyo mmeibeba sekta ya afya. Lakini pia tukiangalia Watanzania, takwimu zetu tukiziangalia, Watanzania wanatibiwa wapi? Tumesema kwenye vituo in terms ya Majengo, infrastructures, asilimia 96.8 ni vituo vya huduma za afya ngazi ya msingi. Kwa kila ukihesabu hospitali 10, hospitali 96, no, katika kila hospitali 10 samahani, hospitali 9 utazikuta ni za ngazi ya chini. Lakini in terms ya kuhudumia wagonjwa, tukiangalia wagonjwa wa nje mwaka 2023, asilimia 33 walionwa katika ngazi ya zahanati, asilimia 18 vituo vya afya, asilimia 23 hospitali za wilaya au za halmashauri. Maana yake katika kila wagonjwa 100 nchini Tanzania mwaka 2023 waliokwenda kutafuta huduma wagonjwa 74 walihudumiwa katika ngazi ya vituo vya kutoa huduma za afya ngazi ya msingi. Nadhani mnaweza mkaona dhamana kubwa mlio nayo katika kuwahudumia Watanzania. Na ndio maana katika utangulizi wangu nimesema kuanzia sasa hivi kikao hiki cha waganga wafawidhi wa vituo vya kutoa huduma ngazi ya msingi kitakuwa ni moja ya vikao rasmi vya sekta ya afya nchini. Kwa hiyo tutajipanga na fedha hatuwezi kukosa. Lakini jambo la pili nimesikiliza, kwanza nimefurahi kauli mbiu ya kikao hiki, uwajibikaji ni nguzo muhimu katika utoaji wa huduma bora za afya ya msingi. Kauli mbiu hii imekuja kwa wakati muafaka kwa sababu sasa hivi ndugu zangu nyie wenyewe ni mashahidi na mwenyekiti wenu amesema Dr. Florence, kama kujenga tumejenga sana chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama ni vifaa tiba tumeweka vifaa tiba vingi. Leo tunazungumzia kwenye zahanati kuna ultrasound machine, kwenye vituo vya afya kuna x-ray, kuna digital x-ray, tuna CMOP, services pamoja na equipment, lakini kwenye meno tuna mpaka x-ray dental chairs na kila kitu. Kwa hiyo kwa kiasi fulani tumefanya vizuri chini ya rais wetu, majengo na vifaa tiba. Na mimi nimefurahishwa sana na uamuzi wenu wa kumpongeza rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mmemtendea haki Rais Samia. Tumepata bahati, tunaye rais ambaye anathamini sana na kuwekeza katika kuboresha huduma za afya. Na mimi ndio msemo wangu, Rais Samia hana deni kwa Watanzania. Ameshatimiza wajibu wake. Sisi wa viongozi na watendaji wa sekta ya afya tuna deni kwa Rais Samia. Nashukuru Mheshimiwa Naibu Waziri amesema. Na kubwa ndugu zangu ni kauli mbiu ya kikao hiki, uwajibikaji. Uwajibikaji. Naibu Waziri amesema vizuri sana. Kwa hiyo sasa nani wa kuifanya kazi hii? Amesema vizuri naibu waziri na wenzangu waliotangulia. Mimi na Mheshimiwa Waziri wenu Mchengerwa, bahati nzuri tunafanya kazi kama timu moja. Na hii ndiyo nataka kuiona, sekta moja ya afya. Hatuna sekta mbili za afya. Tuna sekta ya afya ambayo imegawanyika katika sehemu mbili, afya kwa ujumla wake, sera na ujumla na rufaa, lakini na afya msingi. Tunapaswa kutembea pamoja. Tunakwenda na ajenda mbili, uwajibikaji. Na uwajibikaji, ndugu zangu, la kwanza ni weledi, professionalism. Fanya kazi kwa kuzingatia protocols. Kuna miongozo ya kuhudumia wagonjwa, hutaingia kwenye matatizo. Lakini la pili tunazungumzia maadili. Kuna maadili ya mtumishi wa umma, kuna maadili ya mtumishi wa afya. Kama ni muuguzi, yapo maadili yanakugaidi. Kama ni daktari, kama ni mfamasia, kama ni mtu wa maabara. Kwa hiyo ukizingatia weledi, ukizingatia maadili, na nimefurahi kumsikia mwenyekiti wenu akizungumza na suala la uzalendo. Ndugu zangu, tutakwenda vizuri zaidi. Na mimi nataka kuwashukuru sana, mnafanya kazi kubwa na ngumu sana katika mazingira haya. Nataka kuonyesha wakawa nalalamika, Lakini huyo medical officer in charge maskini, yeye ndio aanze kufanya usafi asubuhi, yeye ndio nesi wa RCH, yeye ndio nesi wa OPD, yeye ndio mfamasia. Sasa huyo mtamlaumu kweli ndugu zangu? Kwa tunatambua kwamba pamoja na changamoto zilizopo, lakini kubwa ni suala la uhaba wa watumishi ambalo kipekee tunamshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ametuwezesha kila mwaka tunapata
Haraka haraka kwa interest ya muda, mkoa wa Pwani simame wote. Asante sana Pwani. Morogoro, mkoa wa Morogoro.